Wala hapo kama kuna kitu kingekuwa kinarekodiwa ile, yani ile mambo ya ajabu ujue.
Haya, okay, inshallah.
Inshallah.
Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ndani ya Tanzania ya Steven Seagal. Mara ya mwisho tulishia pale walipompiga kipigo cha mbwa mwitu na mvua ikatunyeshea tukaondoka zetu. Kwa hiyo leo tunaendelea na episode yetu ya pale tulipoishia. Unakumbuka pale tulipoishia ya ulipopigwa kichapo cha mbwa mwitu?
Ya. Nakumbuka sana.
Sauti kidogo ili
Kweli pale ujue nakumbuka kweli kile kichapo, kwa sababu siwezi nikasahau. Ni kichapo kimoja ambacho cha ajabu sana, kwa sababu walikuwa vijana wengi sana. Ina maana ni watu wote wauni, wale watu wa maskani, yani kwa kweli yani walipokea kwa ghadhabu, kwa hasira kubwa. Kwa hiyo ndio maana walikuja kundi kubwa sana, kundi ambalo yani kwa kweli watu ambao walikuwa wanajaribu kunitetea mimi hawakuweza kufanikiwa, kwa sababu walikuwa ni vijana hawa wadogo wadogo, miaka new generation naweza nikasema ni wengi sana. Kwa hiyo walinigombania kama mbwa mwitu wanavyomgombania swala vile, yaani walinigombania vibaya sana. Lakini baada ya hapo mimi niliona kwamba hii ni siku ya kupoteza maisha, lakini pale pale vile na mimi Mwenyezi Mungu akanipa akili ya kuact kama vile mtu aliyekufa. Kwa hiyo nilidondoka chini. Unajua ukidondoka chini usidondoke kama ile unadondoka kama unajiweka. Yaani ina maana nimedondoka mzima mzima, hata nimejiachia yani ile kwamba ile hata nikifikia jicho, nikifikia sikio, nikifikia kichwa, anyway.
Umejiachia. Potelea mbali.
Lakini picha inaonyesha kama huyu mtu kazimia. Lakini hapo hapo jamaa walikuwa bado hawajaamini, walikuwa wanaendeleza kichapo tu, hata kama nilikuwa kwamba nimezimia, lakini kichapo kilikuwa kikubwa sana. Kwa maana hiyo pale pale nilipokuwa nimezimia, ambapo nilikuwa nimeact nimezimia, kichapo kiliendelea vile vile, yani kichapo kimoja, yani sitosahau katika maisha yangu. Lakini hapo hapo vile vile, kwa sababu ndo yule mzungu ndo nyumbani kwao, alijaribu kuwatawanya wale vijana, kwa sababu mzungu kwa kweli, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, alikuwa amebarikiwa, alikuwa ni toru afu, yani kwa kweli alikuwa ana nguvu sana. Kwa hiyo vijana aliwatawanya, na baada ya kuwatawanya yule akaninong'onezea akaniambia, Steven Seagal, hapa inabidi usimame, kwa sababu hapa hujui watu wanachofikiria. Maybe wakati huu unaojifanya umezimia ndio wakati ambapo mtu atachukua advantage, anaweza akawa na kitu chenye ncha kali na akakukandamiza nacho hapo hapo ambapo utakuwa hujazimia, sasa utakuwa umepoteza maisha. Kwa hiyo wewe, mimi nakushauri usimame ili tuangalie nini solution. Kweli nilibidi nisimame, na nilivyosimama kwa kweli wao walichokuwa wanataka ni lile sufuria tu, nilipe niende niwapeleke wapi sufuria nilipouza. Na hapo hapo nikiangalia kweli maji yamezidi unga, kwa kweli nilishindwa kuambia kwamba sipajui na nilikuwa napajua. Sasa angalia jambo la ajabu, nilipokuwa napeleka ule mpira, yani lile kundi la watu ambao walikuwa wanalihitaji sufuria, vile vile kulikuwa na watu nyuma ambao walikuwa wanaelewa kwamba huyu amefanya hivi kutokana na madawa ya kulevya, lakini jinsi anavyoonekana na umri wake asingefanya hivi. Kwa hiyo nilipata kampani, kulikuwa na madereva dereva wa daladala walikuwa wanazuia zuia, wao walikuwa na umri mkubwa yani. Kwa hiyo hawa madogo janja walikuwa wanazuiliwa, lakini wakati huo huo, lakini nakwenda huko nadonyolewa donyolewa, ngee cha kichwa, ngee kofi la uso, ngee yani mtama, yani nakwenda huku napigwa, lakini huku nasema hey, Mtume Muhammad we, leo nitafika leo. Lakini Mungu alijalia kweli hadi tumefika hadi sehemu husika ambapo kweli yule mama ambaye alichukua ile sufuria na mwanaye ndio alikuwa muuzaji wa madawa kulevya pia. Lakini sasa angalia jambo la ajabu, kumbe ile sufuria pale nilipoichukua na sehemu nilipoenda kuiuza ni ukweni, yani
Yaani kwa mama mkwe.
Yani kwa mama mkwe, yani imechukuliwa sufuria imechukuliwa kwa mtoto ambaye ameolewa, yani mama yake ndo yule nioenda kumuuzia sufuria. Lakini pia yani ina maana yule mama yule pale mwanaye alipoolewa si ndio ukweni? Yani ina maana wanaitwa na mkwe.
Mkwe.
Mkwe kwa mkwe. Kwa hiyo sufuria ilienda kuuzwa ukweni, lakini sasa ndo da. Lakini mimi nilikuwa sijui hujui wakati huo, kwa sababu mimi niko
Kwa hiyo ina maana hata hivyo mama mkwe naye kule naye ni mwizi.
Sasa
Kwa hiyo ndio kitu cha wizi.
Hapo yeye sasa mama mkwe nilipofika pale alinioji maswali kwanza kabla hajanunua. Nikaona wewe unajifanya sungura hapa, umekutana na nani na zaidi ya sungura? Ah, sio fisi bwana.
Sasa fisi mjanja naye.
Fisi wapi bwana, nguchiro ndo mjanja zaidi. Kwa hiyo niko na mama mkwe anauliza maswali ili kusudi ajue, na endapo ningemwambia mama mkwe ukweli, kwa kweli asingenipa huduma ile wala asingenunua ile sufuria, kwa sababu alinioji mara mbili mbili mara tatu, lakini mimi sasa ilibidi nitumie uongo kwa sababu tayari nilikuwa najisikia naumwa vibaya sana, kiasi kwamba yani ningemkosa tu yule mama, yani sijui ningejisikia katika hali gani. Yani unajua moyo unaenda mbio, unatamani kile kitu ukipate, kama unavyokuwa na kiu ya maji vile. Alafu maji yenyewe unayaona yale pale, lakini huwezi kuyapata, inabidi yani kwa kweli kiu inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo pale mama mkwe ilibidi nimuongopee, nikamwambia eti mama mkwe yule mama ambaye alonunua yule, nikamwongopea kwamba hii sufuria nimeitoa sehemu moja inaitwa Banana, lakini kumbe sio Banana, kumbe ni hapo hapo.
Hapo hapo.
Sasa yule mama mkwe anashangaa yule mama kwamba ugeni umekuja.
Ehe.
Ah, kwa kweli mama alikimbilia ndani kwa sababu watu walijaa wengi, alafu makelele yalikuwa mengi. Lakini wakati huo huo sasa ilivyopatikana ile sufuria, kumbe wale vijana ilikopo kwamba walikuwa wana plani kwamba itakapopatikana waweze mimi kunimaliza kabisa, kuniondoa katika dunia hii, yani kuniua kabisa pale pale. Lakini wakati huo huo kulikuwa na jamaa mmoja ambaye si msahau kwa kweli, kidogo tu jina lake, lakini ni besti. Yeye alijitolea kuwazuia wale vijana kwa sababu walikuwa wameshapanga ndonga, yani wameshapanga kundi lao kwamba ile endapo sufuria itakaporudi basi wamalize kabisa shughuli. Ina maana nilikuwa napoteza maisha kwa ajili ya sufuria. Angalia utumiaji wa madawa jinsi unavyotupeleka tukiwa tunatumia madawa. Kwa kweli hili ni jambo ambalo sitolisahau vile vile. Na alafu pale pale vile vile yule jamaa alijaribu kunitorosha yani. Yani amejaribu kunitorosha na alifanikiwa.
Jamaa yupi huyo?
Yule jamaa ambaye nilikuwa nakuelezea, sio mzungu.
Mzungu? Eh.
Mzungu yeye kule nyuma alishaniacha, ameshagaili kwa sababu kundi la watu, afu akawa anaona shida, akawa anaona tabu, alafu anajicholesha, alafu na watu vile vile wakawa wanaongea maneno kwamba nyinyi mnauza madawa ya kulevya ndio mnaosababisha haya matatizo hadi yanatokea, kwa sababu hawa wanavyovuta madawa ya kulevya wanapoyakosa ndio maana wanaamua kuchukua uamuzi kama huu, uamuzi mgumu, uamuzi ambao sio sahihi kwa jamii. Kwa hiyo watu walikuwa wanaongea maneno mengi. Mzungu wa mara kwanza ambaye aliniambia ninyanyuke, ambapo pale nilipojifanya nimezimia, aligeuka. Lakini nikakutana na mtu mwingine vile vile, dereva wa daladala, kibonge kibonge hivi, yupo Mombasa mpaka sasa hivi yupo, na mpaka sasa hivi ni rafiki yangu kwa kweli, alinitetea sana, na angekosa yule kweli wale vijana wangenimaliza, kwa sababu walikuwa wengi vibaya sana. Steven Seagal mimi pale nilikuwa nakwenda kama foreigner, kwa sababu sio kwangu kule Mombasa. Mimi kwa hiyo nilikuwa naishi kwangu mimi si huku bwana, airport Karakata. Kwa hiyo kule mimi nilikuwa nakwenda kama foreigner, yani ni mgeni yani. Sasa jamaa akaniambiaje, bwana hapa nini mimi na hawa wazuia wa vijana, lakini inabidi utoke baruti vibaya sana. Yaani hapa kwa sababu wamezubazubana ndo wanapanga kwamba waje kukufanyia wewe mashambulizi, lakini wewe vile inabidi ujiongeze. Yaani hapa utoke kama vile swala anavyokimbia. Lakini vile vile na mimi nikawaza nikasema kweli endapo nitatoka basi inabidi nifanikiwe, otherwise nikifeli itabidi wale jamaa wanimalize. Na sehemu yenyewe sasa nilipotokea, unajua sehemu gani? Nimetokea kwenye kile kile kichochoro ambacho tuliingia kwenda kuchukua ile sufuria. Kwa hiyo pale jamaa aliponiambia cheza, yani baba, nilifunguka pale, nilifunguka, nilitoka baruti ambayo kwa kweli hata sitoisahau.
Kwa kipigo chote kile hata maumivu kusikia kwa kukimbia.
Maumivu niliyasikia, lakini sasa ukifikiria kifo kwa kweli inakuwa yani zaidi ya maumivu. Unajua hata kama wewe
Hivyo wanasemaga kwamba wezi wana roho ngumu kama ya paka, uwezi wanatumia hirizi. Maana unakuta mtu mwizi unampiga we, lakini anapata nguvu mpaka unashangaa, unastaajabu, anasema da, yaani kupiga chote kile amepigwa, lakini kaweza kunyanyuka kukimbia.
Yeah. Ndiyo.
Ile inakuwa si kwenda kwa waganga au inakuwa ni vipi? Yani maana mimi nashindwa kuelewa, maana mnaweza mkawa mnapigwa kipigo, mnapigwa kipigo cha maana, lakini mnapata ujasiri wa kunyanyuka kukimbia. Yani unakuta madamu anakutoka, ni kama mimi nikipigwa kama kipigo kile pale siwezi kutembea hapa na pale, lakini nyinyi mkipiga mtu akawa mwizi hivi anakimbia mbio sana.
Ndiyo. Anakimbia. Unajua kwa sababu gani? Unajua anakuwa anapata spidi ya kukimbia kwa sababu pale wakati anachezea kipigo pale, yeye huwa anaona kabisa kaburi lile pale.
Eh. Ah.
Kwa hiyo kama analiona kaburi lile pale, unajua unapoliona kaburi lile pale, tuchukulie kwa mfano kama labda wewe huwezi kutembea labda au labda ile uko yani ile umekaa tu sehemu, lakini bahati mbaya labda moto umekudondokea.
Eh. Eh.
Moto ukishakudondokea hata kama huwezi kutembea inabidi utembee sasa.
Hiyo sasa, hiyo inanikumbusha vipi unajua? Hiyo inanikumbusha kipindi kile cha mabomu ya Gongo la Mboto.
Ya, of course.
Kile cha mabomu ya Gongo la Mboto hapa nyumbani kulikuwa kuna hospitali hapa.
Ya.
Hapa home hapa tulikuwa tuna hospitali iliitwa Sharola.
Hapa nyumbani. Okay, Shalola ndio naikumbuka.
Sasa kuna mgonjwa alikuja yuko hoi taabani, yani sisi tuna wakati anaingizwa hospitali pale hawezi kutembea.
Ya. Ndio.
Yaani uko hoi hoi kweli yani.
Ndio.
Sasa akatundikiwa madripu nini. Sasa dakika 2 ndio ile mida ya saa 2 mbili mabomu yanatoka kule Gongo la Mboto.
Okay. Yana kutoka Gongo la Mboto. Ndio.
Yule mgonjwa alitoka mzima, wale waliokuwa ndani walimpeleka walishindwa kukimbia, kile mgonjwa alikimbia, alitoka spidi hatari. Kwa hiyo
Yaani ina maana mgonjwa alikuwa analiona kaburi lipo karibu, na unapoona picha ya kaburi kwa kweli lazima we, hebu lifikirie kwanza kaburi pale unapofukiwa pale. Yaani lazima, yani hata kama umevunjwa mguu, mguu mmoja lazima utatoka. Kwa kweli hata ndo unapoona kuna wezi wengine ambao hawatumii namna gani ile dawa za kienyeji, lakini vile vile kichapo kile nacho vile vile kinakupa disiplini na kinakupa nguvu ya kufunguka. Yaani kwa mfano kama mbwa unapompiga jiwe, si unaona kama anakuwa anakimbia katika mwendo wa kawaida, lakini mbwa mpige jiwe tu moja uone atakavyorudi.
Hiyo yake.
Lazima atoke baruti achanganye. Kwa hiyo ndo mfano huo.
Kwa hiyo sasa yeye pale alipopata uchochoro ule
Nilipopata pale uchochoro kwa kweli nilitoka baruti, lakini vile vile nililenga pale pale sehemu ambapo ndo tuliingia kwenda kuchukua sufuria. Lakini mama yule na familia yake niwakuta wako ndani sasa, kwa sababu sikuangalia, lakini ila picha kamili niliona kwamba wapo nje. Ina maana kuna aibu kubwa sana iliwakuta baada ya wao kugundua kwamba sufuria imetoka ukweni. Lakini vile vile mimi Steven Seagal niliruka ukuta ambao ni ukuta wa choo, nikatembea, na nilipotembea kwa kweli, yani unajua ukiwa mtumiaji wa madawa ya kulevya akili zinakuwa kama akili za kuku kwa ujumla. Yaani akili zako zinakuwa kama za kuku. Ina maana pamoja na kuwa zile mbio zote nilizotoka baruti, lakini sikuona wapi pa kukimbilia, ilibidi nirudi tena kule kule kwa ule mzungu, ambapo ndo kule waliponikamata wale jamaa. Nirudi tena kule, lakini nilirudi tena kule kwa kweli kilichotokea pale, yule mzungu alisema kwamba Steven Seagal, jambo ulilofanya sio la busara, jambo la aibu. Ukiangalia umelifanya hapa hapa mtaani, kwa hiyo mimi naona aibu na sitopenda wewe uendelee kuwa na mimi maeneo haya. Kwa hiyo wewe inabidi utafute chaka lingine.
Tambaye.
Nitambae. Na mzungu kwa sababu ni kwake hauwezi ukamforce, ila na mimi nilimwambia kwamba na wewe vile vile una makosa. Wewe unajua sisi ndo tunaokusapoti na wewe ndo unatuuzia madawa ya kulevya. Ila isipokuwa Steven Seagal aliamka akiwa hana kitu, ana alosto, na nilikufata kabla haya kutokea, na endapo labda ungenisaidia haya yasingetokea, lakini kwa sababu umenikatalia, na ndio maana na mimi nikatumia kwamba nifosi ili mradi nikuletee fedha na mimi ili mradi nipate ile afueni, maana nilikuwa hoi bin tabani. Lakini wakati huo huo mzungu okay, alinipatia huduma, lakini aliniambia kwamba nisikae maeneo yale kwa sababu imeshatokea vile kama nilivyohadisia. Lakini Steven Seagal kweli nilitoka katika maeneo hayo na kurudi katika pande ambazo ninavyokumbuka nilielekea upande wa Banana. Wakati huo huo kwa kweli life ilikuwa kama ndege vile, anapokuwa anatua kwenye mti alafu kukicha asubuhi anatoka anaenda kutafuta chakula, lakini vile vile anapopata chakula akimaliza akishashiba, ndege ya aina yoyote anakuwa anarudi katika maeneo yake ambayo anakwenda kupumzika. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama kitenesi, nilikuwa na dunda dunda tu. Sema sasa nikakutana na ndugu yangu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Selemani, anatokea Majumba Sita, ni dereva huyu.
Dereva wa magari.
Dereva wa magari daladala. Huyu Selemani kwa kweli kama nilivyohadisia hivi, nilihadisia mwanzo kuhusu ile daladala ilivyotokea, na nakumbuka kama sijahadisia vile. Maana ndo naelekea yeye kuhusu daladala sijahadisiaga au ni labda sija.
Dada haujahadisia. Hujahadisia, wewe ulihadisia yule jamaa ambaye alikuwa dereva daladala mkana mkiba naye zamani kule akaja akafa yule.
Ah, okay.
Yule.
Basi yule sio sasa.
Ah.
Nilihadisia yule, lakini kuna mwingine sasa.
Aha.
Yule bwana yule pale yule unajua sijamtaja yule alokufa kwa sababu ni marehemu na nimeona sio vizuri kumtaja katika mitandao hii ya kijamii. Watu unajua watu wengine wataanza kuongelea, watamuongelea vibaya marehemu. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi inshallah. Lakini huyu kwa sababu nina uhakika ni mzima, huyu namtaja jina lake na yeye mwenyewe hii picha hata kama ananisikia anajua kwamba Steven Seagal anachoongea ni cha kweli.
Huyu naye alikuwa dereva vile vile wa daladala ambaye alikuwa anaendesha DCM, kama unakumbuka, kama kuna DCM alikuwa anaendesha DCM, lakini DCM yake alikuwa anaendesha ilikuwa inatoka Kivule kuelekea Muhimbili, ila isipokuwa hii gari aina ya DCM ruti zake ilikuwa kutoka Kivule hadi Muhimbili.
DCM najua ya.
Lakini huyu dereva baada ya kuona hivi alijaribu kunishauri kwamba Steven Seagal, maisha unaoishi lifestyle sio good lifestyle, yani una riski sana, alafu wewe unapoliski hela unayoipata unaenda kutumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo wewe kama ndugu yangu, kama rafiki yangu, pia ningekushauri uachane na hizo biashara, njoo tufanye kazi kwenye DCM, tutakachopata kidogo kikubwa, alhamdulillah, hicho hicho itabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na nikiangalia changamoto ninazopitia kwa kweli niliona ni ushauri mzuri, kwa sababu hata mimi mwenyewe Steven Seagal, unajua mimi huwaga sio mbishi kwenye ushauri. Mtu anaponishauri najua ni kwamba mtu ambaye kama wewe ulivyonishauri vile, najua huyu mtu ana maono zaidi ya mimi na anaona mbali, na ndio maana huwa sipingi mtu anaponishauri, na ushauri kweli unanisaidia mpaka hivi sasa. Huyu bwana alivyonishauri kwa kweli nilihamia kweli kwenye DCM. Lakini nilivyohamia kwenye DCM, hii gari ilikuwa inapiga ruti, lakini ilikuwa na tatizo moja tu. Tatizo gari ilikuwa haiwekewi akiba ya fedha. Vile vile pia tajiri wa gari ndo alikuwa anategemea kipato kutoka kwenye gari. Alafu vile vile tajiri wa gari alikuwa yeye ni mlevi kupindukia. Yaani kwa maana ni siku mnapofanya kazi ile hesabu fedha ambayo inapatikana kutokana na gari, yeye yule jamaa anaitumia fedha yote akiwa baa.
Ba.
Na hesabu huwa tunampelekea akiwa baa. Kwa hiyo yeye akishafika baa pale anaoda, lakini ana uhakika kwamba gari yake italeta hesabu. Kwa hiyo na hesabu ikija ana finito, hela yote ana finito. Kwa hiyo inakuwa ana fadala, anakopo hana kitu, ina maana. Kwa maana hiyo huyu jamaa kwa kweli ilienda, lakini gari yake dakika za mwisho ikawa imeishiwa matairi. Gari ikiishiwa matairi yanabaki ile wanayoitaga kipala. Unajua kipala? Kama mimi hapa nilivyonyoa, yani ina maana tairi inakopo haina kashata.
Yeah.
Kwa hiyo gari kama ina kipala, unajua wajibu wake au makosa yake. Kuna wale wazee wanaovaa nguo nyeupe barabarani, trafiki. Wale bwana wakiona tairi kipala, ujue hawakuachi, lazima wakupige faini. Kwa maana hiyo gari ilikuwa eni kila siku, yani inakamatwa inapelekwa Sumatra. Ikishapelekwa Sumatra pale wazee wanaipiga faini kubwa, gari inakaa hata wiki. Kwa hiyo mkienda kuichukua ikikaa siku mbili, gari tena inakamatwa tena. Kwa hiyo jamaa huyu ambaye ni invite kwamba tufanye kazi kwenye ile gari, yeye kwa bahati nzuri, kwa sababu dereva alikuwa anapata hela yake kwa kipindi cha nyuma kabla gari haijaanza kukamatwa, alijiwekea fedha. Kwa hiyo alipojiwekea fedha, huyu jamaa baada ya kuona gari inakamatwa kamatwa ovyo, aliamua gari kumsusia tajiri ajue atakachofanya, maana ameona ni ujinga, hela kila siku inaenda kwa tajiri, lakini gari matairi yake ni kipala. Lakini hapo hapo pia huyu jamaa alinishauri kwamba tuelekee sehemu za Tabora, ambapo niliona ushauri mzuri. Kwa mimi nilikubali kuelekea Tabora kwa sababu nilikuwa na mawazo yale kwamba Tabora nitakapoenda haitakuwa kuna fursa ya utumiaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo nitakapoenda Tabora nitakuwa kidogo nimejirekebisha angalau kutoka kwenye changamoto hizi ambazo ninazozipitia nikiwa katika utumiaji wa madawa kulevya. Kwa hiyo nilikubali kuelekea Tabora, lakini kabla hatujaenda Tabora, jamaa alikuwa ni mlevi sana, unajua. Alikuwa anapenda sana kunywa bia safari. Kwa hiyo kama anapenda kunywa bia safari, kabla ya safari kuanza, nakumbuka siku hiyo, siku ambayo anapanga safari ilikuwa ni siku ya Jumapili, nakumbuka kitu kama hicho. Kama sio Jumapili, Jumamosi, lakini I'm not sure. Hapo hapo pia huyo jamaa kabla hatujaondoka alipanga kwamba jioni hiyo, yani alipanga asubuhi, jioni ina maana tuondoke. Na wakati huo huo mvua inanyesha, lakini huyo jamaa sasa aliniambiaje, kabla hatujaondoka tuelekee sehemu moja Buguruni pale, Buguruni wana Malapa.
Malapa.
Ah no, sio Malapa.
Rozana.
Hapa nani hapa ukikata kona tu hapa kwenye shule wanapaitaje? Yaani kwa mfano kama tukitoka kwa Bakhresa huku, kama unataka kuingia sheli hapa, ukienda mbele tu kidogo kabla hujafika Rozana pale kituo cha polisi kuna kinjia kinaingia ndani huku. Kuna magorofa gorofa pale.
Sio pafahamu panaitwaje hapo.
Haujapafahamu?
Soro Zana.
Sio Rozana. Kabla hujafika Rozana.
Malapa. Ah, Malapa mbali.
Malapa kule si Malapa unakuwa ushavuka Rozana.
Eh, Malapa mbali.
Yaani kabla hujafika Rozana Yani ile ukishavuka ile yale mataa ya nani ya pale Buguruni Sheli pale. Buguruni Sheli tunapajua hapa Sheli hapa.
Ah,
Alafu Sheli sasa ukiwa unakuja hivi kama unataka kwenda Lozana, kabla hujafika Lozana kuna njia moja inakunja mkono wa kushoto na kuna njia moja iko huku upande wa kulia.
upande wa kulia.
Alafu huku upande wa kulia kuna shule ya msingi jina lake, lakini kuna magorofa gorofa pale.
Unapajua pale, sema ndio jina la mtaa, unapajua pale.
Sasa pande zile tulienda, jamaa kweli alikuwa anaenda kupata mbili tatu, lakini vile vile pia kutokana na mimi ni kwa kwamba nimeamua kwamba madawa ya kulevya kidogo niweke mguu kati, na nilikuwa najaribu, sio kwamba niliacha, hapana, nilikuwa najaribu na kujaribu kwa kweli, nikikumbuka katika maisha yangu nimejaribu karibia hata mara 97 au mara 110, lakini zote nikawa nimefeli. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi, kwa kweli kwa sasa hivi sijajaribu, ila Mwenyezi Mungu aendelee kunipa moyo huo huo, moyo wa uvumilivu na moyo wa kutokukumbuka tena hayo mambo nilikuwa nayafanya nyuma ya utumiaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo jamaa alinishauri hivyo, lakini vile vile alivyonishauri hivyo, tulielekea katika grocery moja ambayo sikumbuki kwa jina. Jamaa akawa anaagiza bia sasa, lakini wakati huo huo yeye ananishauri tuelekee Tabora, mimi mfukoni sina hela, ina maana mimi sina hata 100. Nikamuuliza ndugu yangu, tunaelekea Tabora, kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora ni mbali sana. Kwa hiyo inakuwaje mimi naenda Tabora sina pocket money, na inakuwaje vile vile nakwenda Tabora nikiwa sina nauli? Itawezekana vipi mimi kama unanishauri twende Tabora nikiwa nipo katika hali kama hii? Jamaa kwa kweli alinielekeza akaniambia kuhusu masuala ya nauli usijali, nauli mimi nitakulipia, na kwa chochote ambacho nitakachotumia mimi tukiwa Tabora au njiani, chakula, kila kitu vyote vitadipendi on yeye. Kwa hiyo ina maana mimi nilikuwa namtegemea yeye, yeye ndio kila kitu. Yaani mimi kama ni gari lile lori linalovuta tela, mimi ni tela, yeye ni kichwa. Kwa hiyo pale nilipokuwa namtegemea yeye pale, wakati huo huo yeye anakunywa bia na mimi vile vile, kwa kweli siongope, alikuwa ananiagizia moja mbili, lakini hapo hapo vile vile yani nilikuwa nakunywa ili mradi tu niondoe mawazo na yale maumivu ya kukosa dozi ya utumiaji wa madawa ya kulevya. Lakini vile vile haitoshelezi kuondoa dozi ya maumivu ya madawa ya kulevya, ila isipokuwa tu ili mradi tu nipate kujisikia kwamba yani nimepata uchovu mkubwa, nipate usingizi. Lakini wakati huo huo tulikuwa katika ile grocery. Kwa kweli unajua kama ukiwa katika situation ya utumiaji wa madawa ya kulevya, roho yako kila saa inakuwa inatamani fedha, ambapo fedha ndio unaona ndio kila kitu. Lakini hapo hapo nyuma haufikirii kwamba fedha hata kama ukiipata, vipi kuhusu roho yako, vipi kuhusu uhai. Kwa hiyo pale pale kuna jamaa bwana alikuwa amelala kwa kweli. Lakini huyu jamaa alikuwa amelala, mimi nilipomwangalia ni jamaa mmoja, inawezekana ikawa yule ni FBI, yani ni mtu ambaye kwa kweli ni government employer, yani mtu wa usalama.
Watu wa usalama Tanzania tuna, Watanzania tuna FBI.
Hatuna FBI, ni watu wa usalama.
Tanzania tuna watu wa usalama.
Nimetolea mfano, yani huyo FBI naye ni mtu wa usalama. Kwa hiyo yani hapo nimechanganya tu mafaili, lakini ni watu ambao wapo serikalini jinsi nilivyomuona.
Eh.
E bwana, jamaa alikuwa kaenda juu, kaenda hewani, alafu vile vile anatisha, yani kifua kabati, alafu mwili nyumba, yani lakini ile vile vile yani sio mtu wa kama kawaida, yani ukimwona unajua hili jitu sio jitu la kawaida. Jitu limeenda juu, alafu kama mkulugutu polo mabaza. Kwa hiyo yani pale mimi huyo jamaa baada ya kumwangalia yeye naye alikuwa analishia lishia, amenifanya mimi Steven Seagal pale nikaingiwa na matamanio makubwa, kwa sababu katika gorofa, yani katika gorofa kwenye mfuko wa juu wa shati lake, kwa kweli pale Steven Seagal wakati napita pita kwenda chooni nilikuta jamaa ana kitita kikubwa sana, yani ugali moto. Ugali moto ulikuwa mwingi, na wakati huo huo nafikiria Steven Seagal
Ugali moto jamani ni fedha, sio ugali kama ugali.
Ugali moto ni fedha. Kwa hiyo yani jamaa alikuwa na fedha nyingi, yani ugali moto mwingi. Yani kwa kweli ule ugali moto mimi kwa Steven Seagal nilivyoangalia, na afu jamaa ujue alikuwa anaonekana yani amelewa. Amelewa yani kiasi kwamba amepoteza kabisa mwelekeo. Lakini wakati huo huo kutokana na lifestyle, na mimi huwa nachanika pale ambapo inastahili nichanike, kwa sababu hakuna haja ya kuficha, hakuna haja ya kuongea vitu vya uongo, tunaongea vitu vya ukweli. Kwa hiyo pale mimi nilivyoangalia faster faster nikaona sio kweli, ilibidi ni U-turn. Na katika ku U-turn kuna vijana pale pale walikuwa wanacheza pool.
Lakini wale vijana hawana habari. Nafikiri wale vijana ndio wanamfahamu yule mzee, wanajua kabisa huyu ni ofisa huyu, kwa hiyo hawakumsogelea. Lakini mimi kutokana na ugeni, mimi nilimsogelea. Lakini katika kumsogelea pale, wenyewe wanakwambia nilipiga kitu kinaitwa pickpocket kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili pia kinaitwa finger. Kwa hiyo pale Steven Seagal sijakubali, nilipiga finga. Nilivyopiga finga pale zilitoka noti tatu ambazo niligundua kwamba ni shilingi 30,000. Lakini katika hiyo 30,000 hiyo hiyo, baada ya kuipata nilienda hadi kwa rafiki yangu ambaye yeye ndio alikuwa mdhamini mkubwa wa safari yetu ya kwenda Tabora. Sasa basi, nilipofika pale, yule jamaa nilivyomuelezea kwamba bwana, yule jamaa unamuona yule si amelewa, amesinzia pale, nimempiga pickpocket lakini nimechukua 30,000. Jamaa kanambia, bwana, hiyo 30,000 uliopiga hiyo, wewe fanya mpango, nigee mimi 10,000, wewe ubaki na 20,000. Nikamwambia okay, jamaa ana hela, lakini ile hela yangu nayo ameitamani. Ndio ujue kwamba money is the root of all evil, wenyewe wanakwambia wazungu, yaani hela ndiyo safari za mashetani wote. Yaani yeye jamaa alikuwa na ugali moto wa kutosha, lakini kaona ule ugali moto wangu mimi ambao nikang'ani, lakini yeye kaona bora ule ugali moto wangu mimi na yeye nimganjie, na sikumpinga kwa sababu Steven Seagal huwaga siwapingi wale marafiki zangu ambao wa karibu, huwa naenda nao sawa.
Lakini haitoshi, mganjie.
Kwa hiyo nilivyompatia ile 10,000 hela ya Kitanzania ambayo sasa hivi wanaita shuka la Masai.
10.
Jamaa bwana, sasa wakati nimekaa sasa namuelezea kwamba bwana, yule mzee bwana ana ugali moto mwingi sana, lakini mimi kwa bahati mbaya ndo hizi nimebarikiwa kuzipata 30,000. Akanambia, wewe Steven Seagal unacheza wewe, kwa nini usiende kuzipiga hela zote? Angalia huo mchezo huo.
Akupa ushauri sasa.
Ananipa ushauri sasa hapo, lakini yeye kakaa tu ananiambia mimi Steven Seagal, kwa nini usiende kupiga zote zile afu ukafanya kitu ambacho very big surprise. Lakini wakati huo huo nilikuwa na doubt, nilikuwa nawaza kwamba je, nitaendaje kuzipiga hela zote, na je, endapo mwenyewe atashtuka kwamba hela zake namchukulia zote, na mtu mwenyewe kama nilivyokuhadisia ni mtu ambaye anatisha, ameenda juu, amepinda maasili ya mwamvuli, fua kabati, mwili nyumba, itakuwa vipi? Kwa sababu kwa kweli pale nilikuwa najiuliza mara mbili mbili, lakini kwa sababu wazungu wanakuambia money is the root of all evil, lakini ilinipa mimi nguvu na kusimama na kuchukua maamuzi magumu, ambayo hayo maamuzi magumu vile vile ilikuwa inanipelekea Steven Seagal kwenda kupoteza maisha. Yaani maisha yangu mimi ndani ya Bongo ilikuwa daily, kila siku ni attempted to die. Yaani kwa kweli ilikuwa maisha ya kusikitisha sana kiasi kwamba mpaka hivi sasa namshukuru Mwenyezi Mungu hapa nilipofikia kwamba Steven Seagal wa leo sio yule ambaye anayejihadisia. Alhamdulillah rabbil alamin. Hapo kilichotokea bwana, wakati nilipomsogelea jamaa akiwa amesinzia kama hivi na aonyeshi dalili za kujitambua kwamba yuko sehemu gani, kwa kweli pale wenyewe wale mafundi wa pickpocket ambayo inaitwa ndole wenyewe wanakwambia koleo. Koleo manake unajua ya kama prize.
Kama pliers.
Kwa hiyo yani pale nilipeleka vidole vyangu kama prize, nikabana ule ugali moto.
Kautoa.
Kwa hiyo nikautoa, ambapo ndo wanaita koleo. Kwa hiyo pale nilipokuwa nautoa ule mzigo sasa, wakati nautoa sasa, lakini vile vile unajua hata mchawi huwa anamuombaga Mungu. Kwa hiyo wakati nautoa nilikuwa namuomba Mungu, Mungu nijalie huu mzigo ukitoka huu, basi hata huko Tabora tena siendi. Safari ya Tabora. Yaani kwa kweli angalia jinsi nilivyokuwa na riski. Yaani nimepanga kabisa kwamba Tabora huu mzigo ukitoka huu, yaani siendi Tabora, niende nipate nini tena Tabora?
Sentena.
Yaani na maana sitaki. Yaani hapo ndo nilichokuwa nawaza. Nasema mimi si nitakuwa na fedha, huyu jamaa huyu mimi nitamwambia Tabora tutaenda next time. Au kama yeye ana shida muhimu anaweza akaenda yeye, lakini mimi nabaki hapa hapa Dar es Salaam. Yaani bado nipo sana. Kwa maana hiyo yani pale ile baba yani kweli mzigo ugali moto unakuja juu, lakini kwa bahati mbaya sijui unajua jasho la mtu wenyewe wanasemaga huwa aliendi bure.
Aha.
Kwa hiyo kitendo cha kauli hiyo jasho la mtu huwa aliendi bure. E bwana, mimi sasa ule ugali moto wakati unakaribia kumalizika tu, yaani ule jamaa nina uhakika kwamba sijamgusa, lakini alipata hisia kwamba ugali moto unahama kutoka kwenye akaunti yake kwenda kwenye akaunti nyingine.
Alo jamaa, unajua nilishangaa sana siku hiyo. Alifanyaje unajua? Yaani ghafla tu alikuwa kainama kama hivi. Alifanya pap. Alipofanya paa, sasa ule gari moto ukawa tayari ushatoka juu. Kwa hiyo ulivyofanya paa ule gari moto ukabidi pwa ukamwagika chini ukasambaa. Wakati huo huo ulivyosambaa sasa, na jamaa sasa anataka kukamata na mkono wangu. Lakini Mungu alivyokuwa mkubwa, angalia maajabu yake. Yaani angenikamata inaonekana angenivunja vunja pale pale. Lakini kwa bahati nzuri pale mimi nikachomoka. Nilipochomoka sasa, jamaa watoto wanaocheza pulu na wao wakawa wameuona ugali moto umesambaa pale. Kwa hiyo pale ilikuwa fujo juu ya fujo, watu wanagombania ugali moto, lakini pia vile vile watu walikuwa wanajua mimi nimechukua ugali moto pia. Na wakati huo huo ugali moto mimi nilikuwa bado sijauchukua, sijauweka mfukoni, na baada ya kuwakiwa kwamba mimi nataka kuchukua ugali moto, pale ilibidi baba nifunguke. Kwa hiyo nilivyofunguka sikujali ugali moto thamani yake, lakini nilijali roho yangu baba. Lakini nilitoka na watu, unajua watu wakishajua umebeba ugali moto, alafu na wao wana njaa.
Wanakufukuza hivi.
Halo, walinifukuza vibaya sana. Yaani wananifukuza huku wananitia ule mwimbo ule fundi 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 fundi. Halo, hapo maeneo ya Buguruni hatari hiyo. Sasa wakati nakimbia mbele mbio spidi, nakutana na Wamasai wawili. Wamasai wawili nilokutana nao, wale Wamasai walikuwa wanaelekea kule ambapo mimi ndo napokimbilia. Lakini hao Wamasai tunajua wakati mwingine wanakuwaga wapo, yani hawaingilii biashara za watu. Mara nyingi, labda mara chache wanaweza kaingilia. Ila pale walitaka kuingilia kwenye ile biashara yangu. Kwa hiyo wale Wamasai wakawa wanataka kunizuia mimi wanikamate, lakini mimi nikawa naambia, "Hey, rafiki, hii haijaiba, hii imefumaniwa, hii imefumaniwa na mke wa mtu." Ah, wale Wamasai wakaona kumbe imefumaniwa, imetoka kwa mwanamke wa mtu. Wamasai wakanigea goa hili na wao wakatanua ili kusudi mimi nitembee. Baba Steven Seagal nilitoka, unajua kutoka.
Eh.
Yaani kwa kweli, yani mimi nikikumbuka enzi zangu kipindi kile wakati natumia madawa ya kulevya, Mungu alikuwa ananijalia. Yaani watu wanaongeaga wanasemaga, wewe Steven Seagal miguu yako hiyo umefungwa mota au nini? Kwa sababu nikishatangulia mbele, yani mimi huwaga
Na hivi stori gani ambayo hutoweza kuisahau katika maisha yako katika kipindi hiki cha kuishi Bongo? Kwa sababu hapa sisi sasa hivi tunachukua vipande vipande ambavyo tunaviona vipande hivi vya maana, tunavichukua vipande hivi kuwafundisha Watanzania pia.
Ya.
Kipi kipande ambacho unachokiona wewe umepitia maisha magumu hapa Bongo ambacho wanasema da ise, yani hapa ni kutoka ni mkono wa Mungu tu?
Ah, kwa kweli kipande hicho ambacho nakuelezea kwamba hichi chenyewe vile vile ninachokuhadisia ni kimojawapo, ila sema bado tuko nyuma, tunaendelea mbele.
Naam.
Hichi nacho vile vile nikikikumbuka, yani uko mbele jinsi kinavyoendelea, ni kipindi ambacho kwa kweli nakumbuka ni kipindi ambacho kigumu sana katika maisha yangu, alafu kweli naona da kwa kweli. Lakini mimi unajua kila ninavyozidi kukaa huwa nakuwa na kumbukumbu memory. Kwa hiyo zinakuja, lakini hichi ninachohadisia kinaweza kikaja kingine naturally kikafunguka, kwa sababu kama kawaida ndani ya maisha ya Bongo katika miaka ambayo nilioishi tokea nitoke South Africa, kwa kweli nilikuwa naishi maisha yale ambayo ya uharibifu, uhalifu, na ninapopata huwa nakwenda kweli kutekeleza mambo ya uvutaji. Kwa hiyo yani maisha ya kiteja kwa ujumla, si unajua maisha ya kiteja. Kwa hiyo yani maisha ya kiteja ni maisha ambayo hatari sana katika maisha ya binadamu wa kawaida. Ndio maana hata ukiangalia sasa hivi kwa hivi sasa idadi sina, lakini wengi sana ambao nilikuwa navuta nao madawa ya kulevya, wengi sana nimeshuhudia kwa macho yangu, nimesikia vile vile, wengi sana hivi leo hatupo nao duniani. Lakini mimi pia Steven Seagal nilikuwa mmoja wapo, ila kikubwa ni kwamba nimshukuru Mwenyezi Mungu, mimi niko mzima alhamdulillah. Lakini wale ambao walitangulia, Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi. Kwa hiyo tunaendelea pale ambapo Wamasai walipokuwa wamenifungulia njia ili kusudi nipite, lakini ingekosa kuambia wale Masai kwamba imetoka kufumaniwa na mke wa mtu, yani Masai wale wangeniweka chini ya ulinzi, kwa sababu walikuwa wameshatoa masime na vile vile wameshatoa bakola zao, walikuwa wako attention kunikamata.
Mke wa mtu.
Unajua ndani ya Buguruni. Basi bwana, ikabidi bwana kweli Steven Seagal baada ya kuambia wale imefumaniwa na mke wa mtu, wakaona kumbe imefumaniwa na mke wa mtu. Nikapita kama kishada pale kizunga.
Kwa hiyo ile kizunga baba, ule moto, lakini huku nyuma kuna kijiji ujue.
Umeama nacho.
Nimeamana kijiji, yani kijiji kwa kweli, yani kijiji kikubwa sana. Kwa hiyo nilivyofunguka, lakini baada ya mbele kukimbia sana, nikaona hii mbele ninavyozidi kukimbia ndio naenda kukutana na umati mkubwa zaidi, yani naenda sehemu ambayo kuna movement kubwa sana ya watu.
Baba punguza watu watia Temeke. Endelee, endelee.
Mimi si nimekwambia uniwekee meno wewe meno uniwekee.
Endelea ukiongea kama hivyo, ukisema ile ukubwa ile yani kidogo angalia kamera, ukifanya hivi akuja kukupe macho.
Eh, aya,
Na ukizingatia upepo unakuja huku upepo.
Hiyo hiyo suna, lakini suna hiyo.
Sawa, tuendelee baada.
Basi bwana, katika kufunguka hapo, lakini mbele huku naona kuna umati mkubwa sana wa watu ambapo ndo nilikuwa nakimbilia, na kwa kweli hata kama unakimbia sana pumzi nazo waili unavyozidi kukimbia pumzi zinazidi kuwa zinabanwa. Kwa hiyo nilifikiria haraka kama Steven Seagal wakati huo, na sio kwamba maarifa yangu, bali ni maarifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au Mwenyezi Mungu au God au Mungu mwenyewe ndio alinipa akili kwamba kuna sehemu nilikuta kuna geti ambalo lile geti nilikuta, yani kulikuwa kunaonyesha kwamba kuna kitu au mota au labda gari au pikipiki ilikuwa imeingia, lakini geti, unajua mageti yale ya kufunguka huku na huku. Kwa hiyo geti moja lilikuwa liko wazi. Wakati huo huo mimi ndo niliingia mule kwenye ile geti, lakini wakati huo huo nilipoingia kwenye geti nililifunga mwenyewe lile geti kwa ndani. Ina maana nilijifungia katika geti, lakini nilivyojifungia katika geti, ule umati, yani kile kijiji kilichokuwa kinanifuata kilikuja kikasimama getini. Unajua mimi nilipoingia kwenye geti ndani nilikutana na mlinzi. Kwa hiyo nilipokutana na mlinzi, kwanza mlinzi alikuwa ana taharuki kwamba kitu gani na kwa nini umeingia humu ghafla, alafu mimi sikufahamu. Na wakati huo huo alikuwa anasikia kelele huko nje kwamba watu wanaita fundi fundi, au sio? Kwa hiyo fundi si ndio kisebengo?
Fundi vipi fundi? Mwizi au?
Si ndio hivyo?
Fundi.
Fundi fundi. Kwa maana hiyo, yani ina maana yani pale kilichotokea pale, yani yule mlinzi mimi ilibidi bwana nimtulize bwana. Unajua unapokuwa unataka kupoteza maisha lazima uwe kidogo, sio uwe, unakuwa unapata maarifa. Kwa hiyo yule mlinzi mimi nilimwambiaje? Nilimwambia aisee, sikiliza, tulia kama ulivyo, mimi sina silaha, sina kitu chochote, ila mimi nina ugali moto wa kutosha. Yani hapa mimi nakuomba, yani hapo ilo geti wayayushe waondoke, ili tuje kugawana ugali moto. Kwa hiyo jamaa mule ndani mule sikuna matela yale ya magari, ambayo yale matela ya magari ni mabovu, yani yamewekewa juu yale matela, yadi ya magari eh.
Yadi yani.
Kwa hiyo jamaa akanificha, akaniambia nenda kajifiche sehemu fulani kwenye yadi ya magari, mimi naenda kwa wayayusha hawa ili waondoke. Bwana, jamaa walikuwa wanataka kulivunja geti, geti lile linapigwa kiki kiki, fungua. Watu si wanajua mimi nimebeba hela, watu wanajua nimebeba ugali moto, kwa hiyo hawaelewi, na ni kundi kubwa la watu, najua familia kubwa, kama tulivyosema mwanzo, kijiji. Sasa kijiji unaweza kikashindwa kulivunja geti kama kinaamua kuvunja.
Linavunja.
Kwa hiyo geti lilikuwa linatingishwa ki ki ki. Wakati huo mimi Steven Seagal sasa niko chini kwenye zile nini zinaitwa chesesi zile, nimejificha kwenye chesesi, lakini wakati huo huo naangalia geti linavyotingishika, mtingishiko mkubwa, mtingishiko wa hali ya juu, kiasi kwamba mimi nilikuwa nahisi kwamba dakika yoyote pasipo kujua na sekunde yoyote geti litafunguka.
Chesesi zile.
Na wakati huo huo Steven Seagal kama Steven Seagal nilipata akili ya kuhama sehemu ambayo alinipeleka mlinzi na kutoka katika eneo ambalo kijiji kinafahamu kwamba mimi ndipo nilipo na kuruka upande wa pili, lakini kwa bahati mbaya ndo nilipata alama hii hapa. Unaona hii alama hii?
Haya.
Hii alama hii nilipata kwa sababu niliforce.
Kama senyenge au senyenge
Hii ni senyenge, sio kama. Hii ni senyenge, zile senyenge kama za kukata kama kisu zile.
zile.
Kwa sababu sehemu yenyewe ilikuwa haipitiki, na nikiangalia umati kijiji kweli kinanifuatilia, na endapo angenikuta mule ndani, kwa kweli hilo ndo kama swali ulivyouliza, ni tukio gani au wakati gani mgumu ambao hautousahau katika maisha yako ulipokuwa unatumia madawa ya kulevya na kufanya vitu ambavyo sivyo sahihi, vitendo vya uhalifu. Hilo nalo ni mojawapo, lakini vile vile kwa kweli yani inasikitisha baada ya kujikuta kwamba nimechanika. Unajua hapa nilichanika palikuwa pakubwa sana. Si unaona hii alama hii?
Alama kubwa hiyo.
Hii ni alama kubwa sana ambayo mimi mwenyewe nilijiangalia nikawa nasikitika sana. Yaani kile ambacho nilichokuwa natarajia kukipata nimekikosa, na vile vile Roho yangu ilikuwa juu ya mzani, yani ina maana kungezidi uzito huku tu, ina maana ilikuwa ndio ntolee tena, nani ilikuwa ndio basi Steven Seagal msingemuona hivi sasa tunaongea kama hivi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda, Mwenyezi Mungu aendelee kutubadilisha tabia na kutupa matumaini na kutufanya sisi watu wema katika jamii. Lakini tunaendelea kwenye historia hii. Kwa kweli jamaa nilimkuta akiwa tayari ameelekea sehemu husika, ambayo sehemu ile ndiyo sehemu ambayo aliniambia tutakutana baada ya, yani yeye alikuwa hajapanga kama tutakutana kule, yeye alijua tutaondoka wote, ila tunajua kwamba tulikuwa tukitoka pale tunaelekea sehemu gani. Kwa hiyo jamaa yeye nilimkuta yeye ameshafika kule, na jamaa yeye alikuwa anajua kwamba mimi nimechukua ugali moto wa kutosha, kwa hiyo ndio maana alitangulia haraka kule.
Wapi kwa?
Yani pale Buguruni pale makaburini kule, yani kule makaburini.
Makaburini ya.
Kwa hiyo nilivyomkuta makaburini, lakini nilimuelezea ukweli na ukweli ndio ulivyo, sikumficha. Na ni kweli pale mimi sikutoka tena hata na hela yoyote, kwa kweli sikutoka nayo zaidi ya ile hela ambayo nilikuwa nimebaki nayo 20,000. Lakini vile vile pia jamaa akaniambia okay, is okay, tunaweza tukaanza safari tukaelekea Tabora hata kama una 20,000, okay, hiyo utaweza ukaiweka kama pocket money, lakini mimi bado nitakuwa na msimamo ule ule wa kukatia tiketi kuelekea Tabora. Nakumbuka siku hiyo mvua ilikuwa inanyesha manyunyu manyunyu, lakini hiyo ilikuwa mwaka 2010 na sio 19, 2000 kitu kama na 18, 2018.
Mwaka gani ilikuwa hiyo? 9.
No, sio 2018, no, 2000 kitu kama na 16 hivi, kitu kama hicho, 2016 ya kitu kama hicho, uhakika lakini sina kwa kweli kumbukumbu mpaka nikae yani vizuri kabisa, lakini kitu kama hicho 2016.
Aha.
Okay, basi ikabidi bwana jamaa kweli akanichukua tukaelekea katika sehemu ambayo station, na tulikuta kwa kweli treni iko attention kuelekea Tabora, na hatukukaa sana station. Kwa hiyo jamaa pale pale mwenyewe kama mtaalamu tuliingia katika treni, lakini vile vile alikuwa hana tiketi. Nilichoshangaa ni kwamba jamaa alikuwa kama anafahamiana na watu, kwa hiyo ilikuwa kama imecheza ile dealing. I'm sorry for that, lakini ilikuwa imecheza dealing. Kwa hiyo tuliingia katika treni pasipokuwa na tiketi, lakini wakati huo huo treni ilianza safari ya kuelekea Tabora. Nikiwa napita katika maeneo yetu haya ambayo ya Karakata Airport, kwa kweli nilikuwa natamani nishuke, kwa sababu naondoka naenda Tabora nikiwa sijapata huduma ya kwanza, sijapiga sindano ya tetenasi, alafu vile vile nafikiria hii safari ni ya ghafla. Lakini vile vile kilichonilazimisha niondoke baada ya kufikiria yale matukio ambayo yananitokea kila siku ya maisha yangu, Steven Seagal na kijiji, kijiji na Steven Seagal. Kwa hiyo ile nayo ilinipelekea kwamba ni lazima niende Tabora, lakini mawazo yangu yalikuwa yananipa kwamba nishuke, ila nikawa nawaza nikishuka sasa kitakachofuata ni yale yale mambo ya kutoka na vijiji. Kwa hiyo yani ilinipa nguvu nielekee Tabora ili at least nikapate muda wa kupumzika kama holiday. Yani kwa kweli treni wakati huo ilikuwa inaanza kuchanganya mdogo mdogo. Tunajua treni kama inaenda mkoa jinsi inavyokwenda, yani ile jino moja moja, especially kama ikipita katika miji yetu hii ya karibu karibu. Lakini kwa kweli, lakini nilikuwa na roho mbili, roho ya kubaki Dar es Salaam na roho ya kwenda Tabora. Lakini wakati huo treni ikiwa inaondoka, nilikuta najisikia tuko zetu Pugu bwana. Lakini pale pale Pugu vile vile nikataka kupiga chini nishuke yani. Yaani nirudi tena huku kwetu. Pale Pugu si unapanda daladala tu. Mia ngapi tena kwa kipindi kile ilikuwa sio sasa hivi 500, ilikuwa 300 tu. Kwa hiyo lakini wakati huo huo roho mbili, roho ya kubaki Dar es Salaam na roho ya kuelekea Tabora. Pale wazo lililonijia ni kwamba nielekee Tabora tu kwa sababu there is no way. Alafu nikiangalia maisha yangu ninayoishi kila siku ni maisha ambayo maisha hatari, maisha ambayo yani kwa kweli yani bila Mwenyezi Mungu, yani ni Mungu tu. Kwa mtu mwingine anaweza akawa anaamini kwamba Steven Seagal anaweza akawa labda alienda kwa babu akafanya mambo fulani ya Uswahili. Wallahi wa bilahi, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu ndio shahidi. Kwa hii Tanzania Steven Seagal hakuwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji kufanya mazingira hayo, pamoja na kuwa kuna watu ambao wanaamini kwamba wanafanya hivyo kwa kwenda kwa mganga wa kienyeji, lakini kwa Steven Seagal ni Mungu tu peke yake ndo alikuwa ananisaidia. Kwa hiyo treni ilitoka kutoka katika mji wa Pugu na ilianza safari.
Na wakati huo huo treni inaanza safari, wakati huo tuvuya Chapugu. Ukweli mawazo ya Dar es Salaam tena yalikuwa nimeshayaacha Dar es Salaam, maana tumeshaingia Pugu, tunaingia tena mbele mkoa wa Pwani, ambapo treni ilisafiri. Kwa kweli treni tunajua jinsi inavyotembea Bunda Siliga, yani madereva wetu jua wa treni huwaga hawapoi, wanakuwaga wako serious katika ufanyaji wao wa kazi. Lakini wakati huo huo treni ikiwa inasafiri, nilijitukia na masaa takribani masaa 6 karibu kutoka, yani umbali wa kutoka Dar es Salaam hadi ndani ya masaa 6. Just imagine unakuwa uko wapi ndani ya masaa 6? Unakuwa umepita Morogoro, eh?
Kwa treni sijajua, kwa treni.
Kwa treni hujajua?
Kwa gari najua.
Kwa gari unajua kwamba ni masaa mangapi?
Kwa gari kama umekimbiza vizuri gari masaa 5, 4 mpaka 6.
Okay. Ah, okay, basi is okay. Masaa 5, 4 ama 6, lakini hata kama kwamba kwa treni inakuwa okay, haikimbii kama gari, lakini at least unaweza ukapata idea kwamba inakuwa imeshapata umbali kutoka, yani mbali katika jiji la Dar es Salaam, inakuwa imetoka katika jiji la Dar es Salaam, au inaweza ikawa katika mikoa mingine ambayo yani nahisi itakuwa kama Morogoro au Pwani, kitu kama hicho. Lakini wakati huo huo mawazo ya kubaki Dar es Salaam yakiwa hayapo, treni ilikuwa inazidi kuchanganya spidi, lakini wakati huo huo huku nikiwa napigwa na baridi. Sasa niliondoka, unajua, nikiwa sijapenda niondoke nikiwa nimebeba stoku ya madawa ya kulevya na nia na madhumuni na makusudi na kwenda ili kusudi nikaachane na utumiaji wa madawa ya kulevya. Wakati huo huo nayo hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinanipa mimi fundisho kwamba niondoke bila. Unajua wengi sana mateja anapokuwa anaamua kusafiri lazima aende na stock, kwa sababu asipoenda na stock mbele huko anaenda kunoki, anaenda kuumwa, matokeo yake anaenda kufanya vitu vya ajabu, na vile vile inaenda kuwasumbua jamii, kwa sababu unajua kuna hali nyingine, mwingine anakuwa anashindwa kujizuia hadi anajikuta anaalisha. Unajua kitu kama hicho?
Najua.
Unajikuta mtu anajialishia, mtu anajitapikia, mtu yuko katika hali mbaya, hoi bin taba na hawezi kunyanyuka, kama ule dogo nilivyohadisia katika episodi zote za episodi zetu za maisha ya ugaibuni yule.
Za ughaibuni.
Ndio, kwa hiyo inaenda kumpata hali kama hiyo. Kwa hiyo lakini kwa Steven Seagal nilikuwa serious kwa sababu niliona kwamba nimejaribu kuacha ndani ya Dar es Salaam nimeshindwa, na kutokana na kila kona madawa ya kulevya yalikuwepo, na ndio maana nikaona bora nielekee Tabora. Lakini wakati huo huo usiku treni kwa kweli nilikuwa nasikia joto, mwili una joto, alosto kubwa, na lakini kilichosaidia vile vile kikubwa kwamba treni ilikuwa inakimbia, kwa hiyo at least nilikuwa napata upepo. Kuna stage hadi ilifikia Steven Seagal kama Steven Seagal, wakati treni ikiwa katika motion, yani ule mwendo mkali, Steven Seagal nilikuwa natoka nje ya mlango pale nakaa kwenye ngazi, lakini wakati huo huo nilikuwa nawaza, na mawazo nilikuwa nawaza ni mengi sana kwamba je, maisha ambayo naelekea sehemu gani? Je, naenda kupokelewa vipi? Na huyu jamaa ambaye niko naye ndio ni rafiki yangu, lakini ananipeleka kule, tunaenda kufanya kazi gani? Tunaenda kuishi maisha ya aina gani? Mawazo makubwa nafikiria vile vile, na rewind katika ubongo, akili, mind yangu, nawaza maisha nilokuwa nayatafuta South Africa, ambayo naye yenyewe nimeyakosa vile vile. Kwa hiyo chini ya ngazi pale ilikuwa sio bure, nilikaa, lakini treni ikiwa katika spidi kali sana. Unajua treni Bunda Siliga ikiwa imechanganya huko mbele, baba, madereva hawa usiwaone vile, usiwachukulie poa. Dude lilikuwa liko spidi vibaya sana wakati huo huo, na mimi Steven Seagal niko kwenye ngazi. Rafiki yangu yeye mwenzangu yuko zake sijui kule unapopaita buffet wenyewe unapaita, anakula tu maji, hana wasiwasi yeye, kwa sababu alikuwa kitambo, yani madawa alikuwa yeye na yeye alikuwa mtumiaji wa madawa, lakini yeye aliacha hivi hivi kavukavu. Kwa kweli treni ilivyoelekea kwa muda siku kitu kama siku moja hadi jioni yake, sijui nahisi no, jioni ilikuwa haijafika mida kama majira kama kweli kule tulifika jioni, tulifika kitu kama saa 12 katika kijiji kimoja ambacho kiko katika mkoa wa Tabora. Ninakikumbuka vizuri sana hicho kijiji. Kile kijiji kinaitwa Goweko.
Goweko.
Kwa hiyo Goweko, yani pale tulipofika, mimi nilikuwa sipafahamu Goweko, lakini treni ilivyosimama pale nilivyoangalia, so unajua kwenye station za treni lazima utakuta vibao serikali imeweka, yani kuonyesha kwamba wewe mgeni ujue upo katika mji gani. Kwa Kwa hiyo tulifika katika
Kwa hiyo sasa baada ya kushafika pale kushuka, kilichoendelea kilichojiri ni kitu gani?
Kilichojiri pale ni kwamba tulipokelewa na wenyeji wetu, lakini wenyeji wetu walivyotupokea ni kwamba alikuwa mama yake mzazi na jamaa ambaye nilikuwa naye katika kusafiri, na bibi yake vile vile mzaa mama, pamoja na wadogo zake ambao walizaliwa mama mmoja baba mbalimbali, ambao walikuwa wawili wa kiume. Lakini hapo hapo vile vile baada ya kutupokea, mazingira kwa kweli yalikuwa mazingira unaweza ukasema ni mazingira ya kijijini, huwezi ukashangaa. Kijijini unakuta wamejenga nyumba, lakini nyumba labda ina vyumba viwili, katikati labda kuna ukumbi, sehemu ambayo ni jiko pa kupikia. Kwa hiyo okay, kwa sababu sisi ni masurvivor, huwezi ukachagua wapi pa kulala, popote kambi. Tulijiweka katika chumba ambacho kwa kweli tulilala mpaka asubuhi tumeamka. Lakini kuamka sisi kama wageni, si unajua mgeni njoo mwenyeji apone. Kwa hiyo tulielekea kule tukiwa na mazawadi, magifti kama yote, wenyewe walitupokea. Mama yule ambaye ni mama yetu kipenzi alitupokea vizuri na tulifurahi. Na kwa kweli mama, bahati nzuri, yeye alishawahi kukaa katika maeneo haya haya ambayo yapo karibu na sisi, yani namaanisha majumba sita. Kwa hiyo mama yule yeye alikuwa anamfahamu mamangu mimi vizuri tu. Kwa hiyo tulipokuwa tunapiga story alitupokea vizuri tu na tukijisikia tukawa tuna furaha. Lakini unajua mgeni siku kwanza, mgeni siku ya pili, mgeni siku ya tatu, mpe jembe akalime. Mama ilibidi kwa sababu yeye ni mkulima, kwa hiyo tulielekea shambani. Tulielekea shambani, lakini vile vile nikielekea shambani na mimi kama Steven Seagal, moyo wangu waga najichukulia kwamba ninapokuwa katika familia yoyote najifili kwamba na mimi ni mmoja kati ya familia. Kwa hiyo tulivyoingia katika kwenye kufanya kazi ya kulima, kwa kweli mama alikubali mziki wangu Steven Seagal. Na ile ilikuwa kama moja ya mazoezi pale ambapo ninapokumbuka madawa kulevya na zile alosto zinavyokuwa zinaleta cheche. Unajua cheche? Cheche ina maana tumbo unalisikia kama ni kuna mtu anachoma na sindano ndani ya tumbo. Kwa hiyo zile cheche nilikuwa naziondoa kwa kupitia kupiga jembe. Unajua kupiga jembe? Baba, nilipiga jembe, piga jembe, mama hadi alikaa pembeni akawa ananiuliza, huyu kweli kazaliwa Dar es Salaam au? Yule mwenzangu anaambia mama, we huyu sikazaliwa Dar es Salaam, kazaliwa katika hospitali ya Ilala. Umjui? Anamhadisia yule mama. Kwa sababu mimi nilikuwa napiga jembe kiasila. Kwanza nikiangalia nimetoka katika domo la mamba pale ambapo nilipokuwa nataka kuuliwa, nikivuta picha jinsi nilivyosafiri kwenda maisha ya ughaibuni, zote nimefeli. Kwa hiyo hasira ilikuwa kwenye jembe. Baba, nilikuwa natambaa.
Kaa punda.
Oh, nilikuwa natambaa, unaambiwa mama mwenyewe hadi kashika kiuno, anasema jamani, huyu mtoto hajazaliwa Dar es Salaam mjini. Kwa hiyo mimi nilikuwa fitted, unajua Steven Seagal? Yaani mimi ukiniwezesha naweza. Nilipiga jembe siku hiyo hadi mama akasema huyu mtoto wake mwenyewe, yani ile kama, yani ile kasumaka fulani hivi, yani sio afanyi kazi, yani kama shalobalo. Lakini mimi Steven Seagal mama alinigia big up, alipenda, alifurahi. Tulivyorudi sasa nyuma huku nyumbani, mama akaanza kuhadisia majirani zake, akasema jamani, yule mtoto mnamuona yule kama yani kama trekta bwana analima, nikaenda kukuonyesheni hiyo sehemu alolima.
Kama trekta.
Huyu jamani, hivi jina lake nani? Yule mwenzangu ndo akaambia huyu anaitwa Steven Seagal. Ah, kumbe Steven Seagal. Ah, kumbe huyu Sterling ndio maana. Basi unaambiwa yani kesho yake tena kwenye jembe baba. Hiyo kesho yake naenda kwenye jembe, mikono sasa ishaingia lengelenge inauma. Lakini sasa spidi ikawa sio kama ile ya jana. Nikawa napiga ile jembe kistaa, nimepiga jembe kistaa, lakini angalia bwana na binadamu hapa. Kesho yake tulivyorudi tena, kesho kutwa yake tena twende tena shamba. Yaani na maana tukawa tena tumeenda kulima kule. Wafanyakazi wa kulima. Yaani hadi mimi mwenyewe sasa nikaanza kwa kweli na mimi nilianza kuchukia, nikaona jamani taratibuni.
Sasa umeenda trekta. Wewe umetoka Dar es Salaam mjini, umeenda zako Tabora, kumbe ufika kwenye shamba.
Na sikujua kama tunaenda kulima, ningejua ningeenda hata kwa bakola. Kwa nafikiri jembe nilikuwa nalipiga siku ajili ya hasira, da! Mshikaji kumbe kanileta huku hapa, yani ndo nimezidi kupotea jamani kwenye game jamani, nye mtaniua mie. Bwana, oya, ofisa. Yaani mwanangu nilikuwa nawaza wewe Sefu. Ah, nilikuwa nawaza. Yaani ile jembe sio kana nalipiga kwa furaha. Nalipiga hasira sasa kukataa, yani ile, yani hadi kukataa siwezi, ndo nipo kwenye nauli yenyewe ya kurudia sina.
Huwezi. Nauli yenyewe huna.
Yaani ningepona nauli siku hiyo hiyo ninge go back.
Ningelitani baki Tanzania, Dar es Salaam. Haki ya Mungu ningerudi Dar es Salaam. Kwa sababu mimi sikujua kama tunaenda kulima. Lakini sasa da imekwenda siku ya tatu tena tumeenda kupiga jembe, na mama sasa alivyokopo anajua huyu mpiga kazi akisikia ile Allahu Akbar tukeshaamka. Hapo juu atakoroga uji sijui miogo nini ya kwenda. Yaani kule tunalima hadi saa 12 giza linaingia, ndo tunarudi kani kama wafungwa tu. Kwa hiyo baba, nimepiga kazi, lakini siku ya nne nikaona sio kweli. Yaani mimi napiga jembe kama hivi utafikiri yani mimi yani da sijui yani bora hata yani kwa kweli nilikuwa nawaza mambo mengi wewe. Nasema ni ndio pamoja ya kwa ile inanisaidia kuondoa roso, lakini naumia sana. Unajua kupiga jembe, ujue kupiga jembe sio poa ujue. Usimuone mkulima anavolima afu wewe unaenda kuvuna mazao au unanunua, usimpunje hela yake, mpe hela yake iliyokuwa kamili. Wanapata tabu sana wakulima. Kwa hiyo yani pale mimi ile siku ya nne ile sasa, angalia, mimi nikamwambia mama, leo mimi napumzika. Nikaweka mguu kati nywi. Hiyo mguu kati sasa mama naona he, mama naye kagaili gia hewani, kabadilisha gia hewani. Yaani ina maana mama alichofanya yeye hakuniachia breakfast, yani ile chai ya asubuhi ile hakuniachia.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nikajua labda chai hajaniachia, labda mchana atarudi mapema, labda tutakuja kula chakula cha mchana. It's okay. Mimi kwa hiyo nikatake it easy kwa sababu si nipo ugenini. Rafiki yangu ambaye nilienda naye kwa sababu ni shamba la mama yake mzazi na wadogo zake walienda shambani. Kwa hiyo mimi nikabaki Steven Seagal nyumbani tu. Lakini nilipobaki nyumbani Steven Seagal
Twende twende.
unaniangalia kama gangster.
Twende twende eh?
Nimebaki nyumbani pale, lakini sasa nilikuwa na doubt kwamba how come kwamba mimi ni Steven Seagal, lakini kwa kweli sio sahihi kwa mtu kama mimi. At least hata angeniachia maagizo, bwana koroga hata uji hapa kuna chumvi nini nini. Najua maisha ya kijijini. Lakini maelezo kama hayo hakuna, na vitu nikiangalia vyote vipo chumbani kwa mama, na siwezi kuingia kwa mama kwa sababu sio ruksa kuingia kwa mama chumbani kwake. Kwa hiyo nilibaki nikiwa mnyonge. Nilivyoamka, unajua binadamu ukiamka kama umezoea mambo ya breakfast, kwa hiyo niliikosa siku hiyo. Lakini pia lunch time nayo nikaikosa.
Lunch.
Lunch time kama nimekosa, kwa kweli uvumilivu. Unajua unapokuwa unaacha madawa ya kulevya, ukiacha kuyatumia, kwa sababu unajua kama unavyokuambiaga mtumiaji wa madawa ya kulevya uaga hali chakula kile full diet, uaga anagusa labda juisi, maandazi na keki, ni kweli.
Oh,
Kwa hiyo pale ambapo unapokuwa umeyakosa madawa ya kulevya na umepata muda unaanza kupona, unakuwa na appetite ile yani ya kula, unakula vibaya sana.
ya kula.
Unajua unakula vibaya sana. Yani kwa kweli, yani unakuwa unakula na pale ndo unapogain, kwa sababu zile siku ambazo unatumia madawa ya kulevya ulikuwa hauli kama vile. Kwa hiyo tumboni kunakuwa na mashimo yanahitaji yale mashimo kujaa. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa unakula chakula lakini unakuwa no limit. Yaani unaweza ukala chakula hadi ukalikuta tumbo lile limevimba limewamba, lakini bado unahitaji kula tu. Kwa hiyo kila saa unahitaji kula, lakini sasa kwa Steven Seagal haikuwa hivyo. Yaani mimi nikawa tena nashinda na njaa, kwa hiyo nikawa tena mnyonge kwa sehemu nyingine. Kwa kweli ilinisikitisha sana, na mimi sikuwa na fursa na sikuwa na vile vile na fedha, na nikiangalia nipo kijijini na ni mgeni. Kwa kweli maisha yalinisababisha niwe na mawazo zaidi, pamoja na kuwa kwamba niko mbali na Dar es Salaam, lakini vile vile nipo katika vile vile mitaabiko. Mama baada ya kufanya vile, alivyorudi jioni yake alionyesha kwamba yeye hakufurahiwa na mimi kitendo cha kutokwenda shamba kumsaidia kulima. Kwa hiyo hata yale mapenzi, ule utani utani, vichekesho vile, vicheko, masiala alikuwa anafanya hayakuwepo. Unajua mtu mzima akiwa amechukia unakuwa unagundua fasta. Kwa hiyo haikuwa kawaida kama kawaida yake alivyokuwa mama, na hata alivyorudi jioni ilionekana kabisa anaonyesha kabisa kwamba hakufurahiwa na lile jambo la mimi kutokwenda shamba. Kwa hiyo na mimi naye nilifikiria vile vile, ina maana kwa kufululiza siku tatu nikiwa napiga jembe na yenyewe nao hajafurahiwa, basi kama hautaulizika na kidogo, basi hata kikubwa vile vile hautolizika. Kwa hiyo na mimi ile siku inayofuata kwenda shamba nikaweka tena mguu kati. Kwa hiyo sikuenda tena shamba kwa sababu mimi nilikuwa na expect kwamba mama hata akirudi ataona kwamba huyu kijana amepiga kazi, kwa sababu miaka mingi mimi nilikuwa sijalima, na nikikumbuka tokea hapa nizaliwe Dar es Salaam sijawahi kulima. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nimelima kiasi kile, itakiwa anipe angalau hata big up au pongezi, lakini yeye matokeo yake akawa mnyonge. Kwa hiyo mimi siku ya pili tena nikaweka tena mguu kati.
No going to the farmer. Nikaamua hivyo, siendi shamba na nitakaa na njaa vile vile. Lakini sasa majirani kwa kweli, wanakijiji, unajua wanakijiji wana roho nzuri sana. Majirani waliipata ile picha haraka sana kwamba mimi nashinda na njaa. Hawakukubali majirani. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awabariki hata kama wananiona hapa, na vile vile endapo one day tutaenda katika kile kijiji, namuomba Mwenyezi Mungu awaweke hai wale majirani ambao walionisaidia. Kwa kweli wamenisaidia sana. Hawakupendezewa na kitendo cha mimi kuachwa njaa. Na siku ya pili ndio ilivyofuata ratiba hivyo hivyo. Yaani na maana chakula nilikula ile siku ile usiku ambayo niligaili kwenda shamba, nilikula usiku, lakini asubuhi yake vile vile sijakula breakfast, sijakunywa chai, na mchana sijakula chakula cha mchana, nikaja tena kula usiku. Na wakati huo huo chakula tunachokula ilikuwa inaonyesha kwamba ni chakula cha kiusinichi. Yaani na maana yani tunapakuliwa kidogo, lakini kuna mazingira naona alikuwa anatengenezwa pale kwamba mimi Steven Seagal nitapokuwa labda nimeenda kulala, wao labda walikuwa wanajipendelea. Kitu kama hicho nilikuwa naishi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote yaliyotokea, lakini pia majirani hawakukubaliana na swala hilo. Kwa hiyo
Kwa hiyo sasa hebu tuendelee na mbele hapo, maana tusibakie hapo kwa majirani, kwa nyumba, tuendelee kwa mbele. Next ilikuwaje tena?
Next ilivyokuwa pale, kwa hiyo yani pale mimi ikawa nimejenga uhasama na ile familia kutokana na kugaili kwenda shamba kulima. Kwa maana hiyo pale nikawa nimeshatengeneza uhasama ambapo ilionekana kabisa, maana mara ya kwanza ilikuwa wakienda shamba walikuwa wananiachia funguo ya nyumba, lakini hapo baada ya kuwa na gaili kwenda shamba siku ya pili, siku ya tatu, funguo tena ya nyumba nikawa siachiwi. Kwa hiyo mimi Steven Seagal nikawa naishi juu kwa juu tu bila kujua wapi pa kwenda, lakini vile vile majirani nilikuwa nasogea karibu nao, na uzuri majirani walikuwa hawana roho ya kwa nini, walikuwa wananipokea wazee fulani hivi ambao Mwenyezi Mungu awaweke hai, walikuwa wananisaidia chai asubuhi, mchana wananipa chakula na kula, na vile vile yani hata mida ya jioni vile vile nayo walikuwa wananizingatia. Lakini pia maisha yaliendelea, lakini katika kuendelea kwa kweli ilibidi sasa na mimi nianze kuchanganyikiwa. Unajua kuna vitu ambavyo vinamfanya binadamu anachanganyikiwa bila pasipo yeye kutegemea kuchanganyikiwa. Kwa mfano kama mimi akili tayari ilikuwa tayari ishawaza kwamba nimechukuliwa kutoka Dar es Salaam, nimeenda Tabora ugenini, sina ndugu, sina jamaa, sina benki ya akaunti, sina kazi, sina kitu chochote. Ina maana mimi nilikuwa kama mzigo. Lakini pale pale pia ilibidi sasa nianze sasa kuingia katika magrupu ya ulevi, ambapo ndo niliona kwamba inaweza ikawa solution walipokuwa wale.
Kwa leo tuishie hapa kwenye magrupu ya ulevi.
Yeah.
Tutafanya kipindi kingine tena, tutaendelea ambapo mbele.
Yeah.
Na pia tuna watazamaji wetu wa YouTube channel ambao huwa nikirusha sana mara nyingi wanasema BAB SEIF mimi wa kwanza, mimi wa kwanza. Okay, next time tunafikiria pia na jamaa zetu kutoka Zanzibar pia wanafuatilia sana YouTube. Yaani nikirusha mimi YouTube kutoka Zanzibar nakwambia mimi wa kwanza, mimi wa pili.
Yeah. Yeah.
Yaani ni wafuatiliaji wetu wakubwa sana.
Zanzibar, eh?
Zanzibar pia wafuatiliaji wetu wakubwa sana pia, na tutataja majina yenu pia, sema nimesahau kidogo, lakini YouTube episode zingine tutakuja tutataja majina ambao watu wanatufuatilia sana kwenye YouTube na ambapo wana comment sana pia tutawataja pia, ambao watu wanatucomment kwa uzuri na kwa ubaya pia tutawataja pia.
Yeah. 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 Watu ndio ndio. Yeah, vizuri. Yeah.
Tunafuatiliwa sana na watu wengi sana.
Ndio ndio, ni vizuri.
Na leo bwana nilifurahi kitu kimoja.
Yeah.
Leo bwana nilienda Kamaka hapo.
Kamaka, ndio.
Kamaka pale kwenda kununua vitu. Sasa wakati niko dirishani kwenye kulipa pesa, wakati nazungumza yule mwenye ndani mpokea pesa alikuwa hajaniona mimi sura yangu na mimi sijamuona sura yake.
Yeah.
Lakini yule jamaa kile kidirisha kidogo alisikia sauti yangu.
Sauti yako eh.
Aliposikia sauti yangu jamaa akachungulia hivi akaambia, wewe Wewe kama nakufanya wewe sio maisha ugaibuni wa Steven Seagal wewe.
Ah.
Nikaambia ndio mimi, da mwanangu, yaani nimekujua sauti tu mwanangu yani.
Ah.
Yaani sauti bwana, nimekujua bwana, nafuatilia. Yaani hapa sasa hivi umeona headphone eh. Yaani nilikuwa nasikiliza kipindi chenu hapa.
Eh. Ah, ah.
Huku napokea pesa lakini nasikiliza kipindi chenu na ugaibuni.
Kipindi cha maisha ya ughaibuni. I see.
Nikastaajabu sana, nikacheka kweli yani.
Eh. Eh? Yeah.
Nikaambia inshallah, kaambia tunafurahi sana kufuatilia pia, shukrani sana.
Ndiyo.
Lakini ndugu yetu wa Kamaka tunakushukuru, maana nimeenda Kamaka leo pale nikamwona jamaa kanipa big up sana, kaambia kipindi chako ni kizuri, kinaelimisha Watanzania na nia ni kuelimisha Tanzania kutokana na hii masuala ya madawa ya kulevya, ili waache pia, waache uwizi, waache madawa ya kulevya.
Eh, eh. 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 Kabisa. Eh. Yeah. Yeah. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Tupo katika kufundisha, kwa sababu kama huyu jamaa Steven Seagal alikuwa yupo katika maisha magumu ambayo amepita, alikuwa ni mtu ambaye mtumiaji wa uraibu wa madawa, na sasa hivi ameshaacha, yupo clear na hata masuala ya wizi nao pia ameacha.
Yeah. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Mm. Mm.
Na mtakuja kuona episode zingine tutapozidi kwenda huko.
Yeah. Eh.
Na mpende sana kuzungumza, mtakuja kuona kwa nini jamaa mpaka akawa rafiki yangu hivi.
Eh, eh, eh.
Utajua kama je, na mimi niliumizwa, niliibiwa au nilifanyweje au nilikabwa au nilifanya vipi.
Yeah. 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 Eh.
Tutakuja kujua kipindi ambacho tutakuja kuhadithia kwenye maisha mpaka atapofika maisha yangu mimi na yeye kujuana na Steven Seagal.
Eh. Ndiyo.
Lakini tuna history pia mimi na huyu kwa nini tumejuana.
Yeah. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo mtakuja kuijua hiyo story kwa nini tumejuana mimi na Steven Seagal mpaka tukawa marafiki.
Kabisa.
Kwa hiyo tunafurahi sana Wazanzibari, pia tunafurahi sana watu mbalimbali kutusapoti, na pia tunashukuru pia YouTube channel yetu imefika subscribe 100.
Yeah. Wa nchi mbalimbali. Mm. Yeah. Wamefika subscribe 100. Yeah, big up. Let us give us ourselves big up.
Sio 100.
Sio 100, ame.
No, wamefika subscribe 1000 ati 100.
Ah, subscribe 1000.
1000. Kwa subscribe 1000.
Wow! Yani thank you very much. Eh.
Wametimia jana subscribe 1000, tulikuwa tuna subscribe tuna nini, lakini hivyo hivyo tumeshafika kwa subscribe 1000. Na pia tunaomba pia msisahau kutusubscribe pia, japo tumefika 1000, tunataka more, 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 more na zaidi na zaidi.
Eh. Yeah. Momo na zaidi, na kwa kweli jinsi ana eh.
Kwa hiyo tunapenda tupate subscribe wengi, na pia tunapenda watu waone channel yetu kwa watu wengi zaidi pia.
Yeah.
Labda Steven Seagal, na unaambia nini wadau wetu ambao wanapenda kutufuatilia pia kwenye YouTube channel yetu?
Kwa mimi hapa nilikuwa napenda kuwaelezea wafuatiliaji wetu kwamba jamani, msisahau kuingia katika chaneli yetu ya TikTok, yani pale unaandika babu_safe, na vile vile katika chaneli yetu ya YouTube ya TikTok pale pale
Kuna ki link fulani ya YouTube.
kuna kilinki fulani cha YouTube ambacho ukiona huku kuna TikTok kwamba unakwenda kidogo kidogo. Kwa hiyo katika YouTube unakwenda katika mwendo ule, mwendo kasi tuseme. Nilikuwa napenda mtufuatilie na mtusapoti, kwa sababu once mnavyotusapoti na sisi tunapata nguvu, na ndio mnanipa nguvu mimi Steven Seagal nafunguka. Lakini vile vile pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amemtumia huyu bwana Babu Seif ambaye yeye ndo anafanya kila kitu, anafanya Steven Seagal nifunguke, anafanya kwamba nisifiche, kwa sababu yeye ndo ananipa kila kitu ambacho ushauri, na mimi najikuta kwamba naishi katika yale maisha ambayo ya kiubinadamu ambayo binadamu anastahili kuwa anaishi, lakini before haikuwa hivyo. Na nilikuwa natamani, napenda vile vile kama alivyosema kwamba kwa sababu gani mimi na yeye tumejuana, mtakijua hiyo sababu. Lakini vile vile nilikuwa napenda sana Babu Seif tungekuwa na picha ile inaonyesha before and after, kama ile nilivyokuwa kwenye kile chumba mara ya kwanza na sasa hivi, na ile before and after, kwamba ile before mimi na wewe pale tulipoanzia na sasa hivi. Nilikuwa napenda sana, lakini hatujapata fursa hiyo, haujarekodi ile before.
Hii before ipi hiyo ya
Yaani before inapoonyesha kwamba mimi na wewe uadui jinsi tulivyokuwa hadi wewe unaponitafuta ile katika matukio, tumewambia watajua, lakini tusiwahadisie, ila tutakuja kuhadithia.
ile Sasa labda wadau tuulize hiyo episode ya kwetu ya kujua na Steven Seagal, mnataka sasa hivi kuiona au tuendelee na kipindi mpaka baadaye? Mtakuja kuiona baadaye.
Yeah, of course. Tutakuja kuiona baadaye. Is okay jamani, Mungu awabariki, lakini kikubwa tumtangulize Mwenyezi Mungu, maana unajua unapopata pumzi na kuamka salama inatakiwa tumshukuru Mungu, na hilo ninawaombea wote nyinyi mnaotufuatilia, wote mnaotukubali na sisi tunawakubali. Mwenyezi Mungu akufanyeni wepesi, Mwenyezi Mungu akugeeni riziki na akuondoleeni matatizo, na sisi pia wote kwa pamoja, sisi wote ni one family. Babu Seif, unaweza ukamalizia.
Yeah. Cha kumalizia kuna cameraman wetu yuko nyuma ya kamera pale. Kamera huko nyuma ya kamera, mpigaji picha yetu sasa hivi anaitwa Bob Junior.
Yeah. Ah, Bob Junior, Junior JR.
JR.
Huyu kijana mmoja ambaye yani, hebu njoo kwanza uonekane Junior JR.
Hebu njoo, njoo kwanza, njoo kwanza Bob Junior, njoo uonekane kwanza hapa.
Hebu aonekane Junior JR.
Hebu kae hapo kwanza.
Ngoja akae Junior JR.
Kaa hapa kuone watu.
Kijana mtundu sana huyu hapa huyu.
Huyu ndo Bob Junior.
Yeah, Junior JR.
Yeah. Ambao tuna kipindi chetu cha maisha ugaibuni, ndio kama mnavyoona pale mashine ile pale.
Yeah.
Yeah, tuko na Steven Seagal.
Yeah, Steven Seagal.
Yo.
Okay, pamoja yeah. Tunatisha na tunawapenda sana. Tunawapenda Bob Junior. Una chochote Inshallah.
Basi ndio hivyo, alamsik.
Eh. Inshallah, inshallah. Tuko pamoja. Yeah.